Ali Machopa, Ali Mufti Abul Hassan. Karibu sana bwana kwenye jukwaa bwana. Na yeye mwenyewe kumbe huwa ana enjoy.
Yani kila ambavyo yani
Ndio mimi sio nakwambia kwanza ukisemaga hivyo unaona hata mwendo wake anazidi kudunda yani.
Unabadilika. Na anabadilisha mpaka na miwani anaweka sawa.
Sasa hivi muongezee, unajua muongezaje? Mwambie Ali na mia iPhone. Si mradi
Ali bwana, habari za asubuhi.
Salama kabisa. Japo
Utarekebisha miwani yako sasa hivi hapo. Hebu iguse kidogo. Uko sawa sawa?
Nipo vizuri,
Umetupotea hapa.
Sharifu Bayona ametaja kuhusiana na chopa.
Ndio, Ali Machopa.
Wakati ule tunatamba kwamba mimi ndo mtu wa Kilombero wa kwanza kupanda chopa.
Ndio.
Tulikuwa tujui ile, hatuja experience ile hali ya kukesha.
Na chopa ambayo haijafungwa mlango.
Yes, wakati tunatamba bwana.
Na kaka wakwambia wakati wa kushuka ulikuwa unahitaji kuinama, yale mapango unashuka tu unatembea. Sio shida zako zile.
Hapana, niliinama.
Licha ya kwamba umekuwa mrefu kwenda chini, lakini pia uliinama.
Ukainama.
Ulifuata utaratibu.
Bado nilitakiwa. Kwa hivyo kuna heka heka, ndio maana kuna nyakati hatuonekane, kuna zile shughuli za kukesha kuhusiana na hizo finali za kombe.
Na wewe ni miongoni mwa watu wanaokesha.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia wenzangu, da, nilikuwa natamba wakati ule kwamba nimepanda chopa, lakini da, kumbe kuna heka heka ya kukesha sio ndogo. Kwa hivyo ndio hivyo, mtangazaji kinara Hassan Ahmed.
Ndio. Karibu sana, nimefurahi.
Naam, asante. Umefurahi?
Unadhifu wako unaendelea kuthibitisha kwamba dada yangu kazi yake anaifanya ipasavyo. Zifikishe hizi salamu bwana.
Zimefika na bila shaka anakusikia sasa hivi.
Zifikishe. Ananisikia?
Ni miongoni mwa mashabiki wakubwa kabisa wa kipindi cha Viwanjani.
Anafuatilia Viwanjani?
Kabisa. Pamoja na Hassan pia ni miongoni mwa mashabiki sasa wa kipindi cha Viwanjani. Unaniruhusu niendelee?
Nakuruhusu maana Bayona kuna kitu anataka kuzungumza, lakini hebu wewe sema.
Nikiongeza hapo
Wewe mimi nimekuruhusu uendelee kaka, achana na Bayona.
Basi afadhali niendelee tu moja kwa moja.
Bayona ni mtu anongwa. Ndio.
Kwanza nimefurahi kuungana pia na Idi Nonga pamoja na Sharifu Bayona, pamoja na kwamba kuna neno ambalo tumemzuia asiliseme.
Asiliseme.
Atalisema baada ya kumalizika kwa kipindi hichi. Twende katika zilizobamba mitandaoni tuone kuna habari gani na kwenyewe zimechukua nafasi. Unafahamu ya kwamba jana kulikuwa kuna mchezo wa pili.
Ali ngoja kwanza. Kwa hiyo nawe umeona uje nalo kwanza. Ali utakuja uniue bwana. Alex Ngai huyu unaona eh?
Yes, huyu ni Alex Ngai bwana, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans ambayo jana pale CCM Kirumba Mwanza ilitupwa nje katika mashindano ama michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup dhidi ya Azam FC katika mchezo ambao tayari umekwisha simuliwa, ulikuwa wa tofauti kabisa.
Ndio.
Pamoja na kwamba Azam FC imechezwa kwa muda mrefu ikiwa pungufu ya mchezaji mmoja, lakini bado ya kwamba kama ipo ipo iliandikiwa tu ishinde. Yes, Alex Ngai anasema pole yetu wananchi. Kwa mara ya kwanza ndani ya misimu mitano leo tumepoteza mechi ya CRDB Federation Cup na kupoteza kombe letu. Bahati mbaya sana leo kwa upande wetu kazini kwetu. Hongereni Azam FC, mmestahili kushinda leo. Hili limepita, tukutane Zanzibar kwenye mechi yetu ya ligi kuu. Hii ndio football, huwezi kuwa bora milele. Tunakubaliana naye?
Ujumbe mzuri sana.
Ni kweli huwezi kuwa bora milele.
Ujumbe mzuri. Huwezi kuwa bora milele. Ndio maana wakasema mtumbuizaji bora ni yule ambaye anajua muda gani ambao anapaswa kuondoka jukwaani.
Yeah. Sawa sawa. Kwa hivyo
Na ndio maana unaona baadhi ya makocha kuna wakati fulani wakifikia kiwango fulani hivi cha mafanikio wanaamua kuondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine mpya.
ndio. Okay.
Zidane Zizou miongoni
Zinedine Al-Yazid, Zidane Zizou amefanya hivyo na makocha wengine kwa mfano wake.
Sir Alex Ferguson
Lakini haya ni maneno ya kiongozi ambayo yanaleta faraja, yanaleta motisha, anawakumbusha watu kwa misimu mitano ama miaka mitano hawajawahi kupoteza mchezo wowote wa CRDB.
Yeah. Wote CRDB kabisa.
Lakini jana ilikuwa ndio wakati wa wao, na nimependa zaidi ametumia hekma. Hapa mwenye busara anaweza kujifunza kwa sababu amewapongeza wapinzani wao.
kabisa.
Wake, yani amekuwa amekukubali kwanza.
Yani huwezi kujisifu tu na mbio, lakini lazima umsifu na anayekukimbiza.
Yes. Sifa na ukimbizi. Kwa kauli ya kiongozi kaka hii.
Na mimi binafsi jana kwa mara ya kwanza niseme nimeona hata mashabiki wa Yanga wakiwa positive mitandaoni.
Na timu yao na matokeo yao.
Kabisa yani. Kwa mara ya kwanza mimi naona yani kwamba mashabiki wanakubali bwana kwa jambo ambalo limetokea sisi tumepoteza.
Tumepoteza.
Yani unaona kabisa mashabiki wa Yanga wanaongea wamepoteza, wamepoteza, wamepoteza. Kitu ambacho binafsi nikasema of course hichi ndo kitu ambacho mashabiki wanatakiwa waelewe, kwa sababu wanasema kwa falsafa ya kimaisha ilivyo hakuna zaidi ya kilele. Yani kilele huwaga ni kilele. Ukishafika top, yani ukishakuaga hapo huwa ni unaendelea tu kuzagaa hapo. Ukishakuwa hapo kwa muda mrefu, kinachotokeaga unaanza sasa kama ni kushuka.
Kushuka.
Kwa hiyo issue huwaga ni kumaintain hicho kilele kuwa hapo. Lakini sasa ukishaanza kuelewa kwamba kwa picha ya kawaida, ukielewa kwamba kuna uwepo hapo kwenye to the maximum, kinachotokeaga ni kuanza kushuka. Kwa hiyo hicho kikishaanza kuwepo kwa mashabiki, inakuwa rahisi pia hata kuwa control hawa mashabiki ambao wanakuwa ambao kwa sababu mashabiki wengi waga ukishindwa kuwa control ni vurugu, ni chaos.
Nafikiri Ali, kuna comments hapo chini ya Dr. Mwinyi imenistua kidogo, nilistuka baada ya kuiona.
Wewe Dr. Mwinyi Mwinyi kaka.
Ah, Dr. Mwinyi Mwinyi. Basi tuendelee kwenye posti nyingine mzee wangu.
Usistuke kaka.
Haya, twende kwenye
Naona imekuwa verified kabisa. Stuka.
bwana
Ali unajua anasema yeye hana timu kwenye hizi timu zenu hizi.
Zaka za kazi hawezi
Kukosa cha kuposti.
kuposti, na kwenye ukurasa wake kumeanza kuchangamka kwa kweli.
Bwana, hizi picha wanazipigaje kwani? Mbona kwenye TV yangu bila ningepiga siipati hizi.
Wewe kila ukijaribu.
Hiyo kuna simu maalum lazima uwe nayo hiyo.
Kwa hivyo anasema aamini kuwaona wanafunzi wa Sauti. Si ni Mwanza kule? Picha hii mbona kidogo angalau imetoka vizuri.
Bwana huyu hasa target sasa alikuwa kaka mkubwa Ali.
Yeye lengo si alikuwa Ally Kamwe. Yaani lengo lilikuwa Ally Kamwe.
Ni Ali huyo. Ninapomjua Ali, hii ameiweka hii. Zanzibar hii wakifanya mambo.
Na hii kaiweka saa ngapi Zaka hii?
Zaka karibuni saa 10 zilizopita, yani maana yake jana usiku
Jana usiku aliweka.
aliweka hii. Lakini kuna mtu anasema Jumatano sio mbali.
Ndio nakwambia huyu kaiweka huyu moyoni. Kama si tunamjua huyu kaiweka hiyo.
Ni kuelekea NBC Premier League. Hawa hawa tena Azam FC watakuwa wageni sasa Young Africans katika dimba la Amani, ama unaweza kusema New Amaan Complex, kwa maana ya eneo zima lile la ambalo ndani yake ndio inapatikana, yes, compound yote ambayo ndani yake ndio inapatikana dimba lile la Amani, ama sio?
Compound yote hilo. Uko sawa sawa mzee wangu.
Safi. Huyo ni Zaka za kazi anatamba baada ya kushinda magoli 3-2 dhidi ya Young Africans. Twende kwenye posti nyingine. Simba nao hawawezi kuwa nyuma katika hili na hawawezi kunyamaza, na wanasema wamechoka mateso, hawatutaki tena. Hii angalia picha hii ilipatikana.
Huyo ni Ahmed huyo bila shaka.
Hii picha ilipatikana katika mechi ya NBC Premier League pale Meja Jenerali Isamuhyo.
2-2 hiyo. Ilikuwa 2-2.
2-2 2-2.
Sare ya 2-2 hiyo.
Naona pia ukipita katika ukurasa wa Simba goli pia la Chama limepostiwa tena.
Lile la Puskas.
Wanasema hawataki tena lile la Puskas, na hivyo hivyo wametumia hilo neno kwamba hawataki tena kufungwa magoli ya Puskas.
Wameandika hivyo.
Hayo ni maneno ya ambayo utakutana nayo katika ukurasa wa Simba Sports. Lakini kikubwa ni kuchagiza kile ambacho kimejiri jana katika dimba la CCM Kirumba Mwanza.
Nchi hii.
Tuende kwenye posti nyingine.
Kuna mtu anasema wametukimbia.
Kuna watu wanasema hivyo. Haya ni mambo ya Uruguay sasa. Uruguay tena.
Ubelgiji hao kaka.
Ubelgiji bwana, kumradhi, Ubelgiji bwana.
Vibabu hivyo kaka.
Bwana Ubelgiji baada ya kutoshana nguvu na Iran. Irani bwana.
Ubelgiji.
Mabwana wanasikitisha
Wazee wa kazi.
Wanasikitisha kina nani sasa?
hao Ubelgiji.
Huyo Bolingoli kumbe.
Yule Bolingoli, yule Kevin De Bruyne.
Bolingoli wa miaka ya kesho.
Miaka ya mbele.
Miaka mbele huyo.
Na huyu De Bruyne huyu.
De Bruyne bwana, Kevin.
Maana saizi wanatagi yao wanasema kutoka kwenye gold generation mpaka old generation.
Old generation bwana, wameshindwa kupata matokeo dhidi ya Iran ambayo kutokana na misukosuko ambayo ilikuwa inakumbana nayo kuelekea katika fainali hizi, watu waliamini huenda watafanya, yani itakuwa ni kama vile tunavyoona Saudia,
Yeah. Kamchekea hii.
Timu nyepesi.
Timu nyepesi.
kama vile tunavyoona kwa Tunisia.
Na walikuwa wanafungwa jana. Mechi ilikuwa ngumu.
Hivi wale wanapigana, wanacheza mpira au wanawaza na mengine. Maana watu hawakutegemea kabisa. Bwana, golikipa wa Cabo Verde ama Cape Verde Vozinha, umaarufu wake umeendelea kukua Na jana rais wa FIFA ama rais wa mpira duniani, shirikisho la mpira duniani FIFA, Infantino Gianni alikutana na mama. Sasa huyu ni mama wa Vozinha, umaarufu wa
Au ni Vozinha mwenyewe?
Huyu ni Vozinha.
Sasa hapa ndo kuna mama wa Vozinha.
Huyo mwembamba mwembamba huyo.
huyu hapo, huyu alivaa
Pinki.
Short
pink, yes, huyu hapa huyu.
Pink huyo. Huyo ndo mamake Vozinha huyo.
Au huyo ambaye anampa kumbato mwanana.
Bwana Infantino
Kumbato
Mwanana.
mwanana.
mwanana. Kwa hivyo bwana, umaarufu wa Vozinha
Tena yes, na story yake ilimsaidia mara baada ya game alisema mama yake alikuwa mipango kwa iko sawa kuja huku.
Alishindwa kwenda kumwangalia mwanaye kwa sababu ya visa.
Mwana mechi ya kwanza visa ilikuwa inasumbua.
Visa ilikuwa inasumbua. Kwa hiyo sasa viongozi wakaona haiwezekani. Faster faster, kumbe mambo yanawezekana.
Huyo. Bwana.
yanawezekana.
Hii shida ni kutafuta fursa, fanya kitu.
Kwanza fanya kitu, tafuta nafasi kwanza.
Taifa likusikie bwana Hassan Ahmed, kumbe wewe ni mwema bwana, tukufanyie jambo. Ni jambo ambalo linawezekana. Fanya kitu kaka.
Sawa mzee wangu, nimekuelewa.
Fanya jambo.
Tumalizie na ya mwisho hii, Azam FC bwana wamesharejea Dar es Salaam, lakini wakati wanarejea na utaweza ukaona lakini kuna wimbo hapa wameuambatanisha kwenye hii video, hebu tusikie kidogo.
Wamerudi. Unajua wimbo
Mambo ya zaka hayo.
Hussein Machozi huyo.
kamshirikisha Joh Makini. Content yake unajua theme yake.
Unaweza kaifahamu.
Yaani kuna mtu anapenda mtu anafanya vitu lakini asemi. Sasa akiwa pembezoni hivi ndo anasema unajua Hassan Ahmed hatari kwenye utangazaji yule.
Wewe.
Ila akikutana naye hivi akwambii.
Sema.
Wewe. Na hao wapo wengi hao.
Ndio hii sasa kaka.
Wengi. Leo nalijua hilo kumbe.
Ila sisi tunasema tu kwamba Hassan Ahmed ndio mtangazaji kinara bwana.
Basi umemaliza mzee wangu.
Tumemaliza.
Na huwezi kuliziba jua na ungo.
Wewe bwana mimi nimeongea kidogo mpaka hapo umefungulia duka.
Ila unaweza ukajiziba na mwamvuli.
Huyo mwaya huyo.
Nimefungulia koki.
Umefungulia koki shehe.
Ali ndo kataka niseme.
Kafungulia koki.
Huwezi ukaliziba jua na ila unaweza ukajiziba wewe mwenyewe na mwamvuli, angalau tu mionzi ya jua isikuchome.
Na ungo. Katu abadan. Yaani wewe unataka kuliziba jua hivi na ungo hivi?
Na ungo. Haiwezekani bwana.
Haiwezekani.
Yaani mimi nifanye anachokifanya Babu Ali.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ukimkuta asubuhi kwenye magazeti pale, mimi nikazibe jua lako.
Haiwezekani bwana.
Haiwezekani kabisa. Sasa Azam FC wametoka, ukiangalia video vizuri manake wametoka kwenye ndege ya angani, wameingia kwenye ndege
Utaipenda hiyo ndo Azam FC.
Hiyo ndo ladies and
Ya chini.
Siku nyingine ukija useme wametoka kwenye ndege.
gentlemen. Sema ladies and gentlemen.
Wametoka kwenye ladies and gentlemen. Ndege vipi bwana?
Wewe vipi shehe bwana?
Bwana wewe.
Ndege imezoeleka.
Hawajapanda kimbinyiko hao kaka.
Wanasemaje, mimi haya ndio ambayo nimeweza kuyakusanya, lakini nikwambie tu kitu kimoja tu kidogo.
Nakushukuru sana bwana. Ndio, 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 ndio.
Kuna ndugu yetu anaitwa Jamal Abbas Dodi.
Dodi huyo. Ndio.
Kwa sisi watu wa Azam TV tunavyomfahamu Jamal Abbas Dodi, ni mtu wa masihara mengi kweli kweli.
Sana.
Si unanielewa eh? Lakini ipo hajawahi.
Hajawahi kuwa serious. Toka nimemfahamu mimi.
Na yani toka umemfahamu. Sasa kuna interview aliwahi kuifanya miaka 5 iliyopita.
Iliyopita.
Na Mwenyezi Mungu akituwezesha kesho nitakuja nao hiyo. Alifanya na Dismas
Ile na
Bwana
Miroshi.
Miroshi ile.
Novatus akamwambia we Ulaya uchezi we.
Miroshi, Novatus Dismas Miroshi. Bwana, sasa ile kidogo ni kama inatafsiriwa tofauti sasa hivi.
Tofauti.
Kwa hivyo kesho Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja na ile video namna Jamal Abbas Dodi alivyokuwa anazungumza tu, angalia mpaka facial expression, the way alivyokuwa anazungumza, ili watu wajue kwamba alikuwa katika maskhara, si kama vile ambavyo wanavyoitafsiri.
Watu wamechukulia serious ile?
Watu wamechukulia serious. Lakini wale kwenye ile interview ilivyokuwa inatembea, mmoja ya watangazaji kwenye kile kituo akasema, faza fulani hivi bigi bigi. Yule hajawahi kuwa serious yule. Yaani utambulisho wa Dodi popote unapoenda ni kwamba hajawahi kuwa serious.
Yes, yeah. Kuwa serious, yeah, ni kweli.
Kuna siku Dodi mimi alikuja akanichachawiza nikajaa. Dodi.
Ndio. Ndio.
Hadi ananiambia wewe.
Mimi
Wewe kufanya hivi. Nikamwambia kaka nimefanyaje?
Fanya nini?
Wewe sikukutegemea.
Huwezi kuwa kinara.
Huwezi kuwa hivyo, huwezi kufanya hivyo. Akanichukua akanipeleka mpaka boardroom. Akaniambia nilikuwa nakukoga tu. Nilikuwa nakujaza.
Mimi bwana nilienda naye Pemba Mwaka jana, mwaka 2025 mwanzoni wakati tunaanza, tuseme 2024 mwishoni, wakati ule tunaenda kuhamasisha Mapinduzi Cup ambayo ilifanyika kule Pemba.
Pemba ile.
Kwa hivyo tulienda katika nilikuwa sasa katika amsha ile, sisi ndo tulitangulia kabla ya mashindano yenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naye Dodi kule, tulikaa muda mrefu. Unajua Pemba kwa zamani mtaani ukitaja Pemba, yani kuna taswira fulani hivi inakuja. Sasa kuna namna nilijichanganya kwa mzee mmoja, kwa hivyo na yeye akawa ananichachawiza yule mzee. Kwa hivyo Dodi akaliona lile tukio akasema sasa subiri, watakunyoosha wazee wa Pemba, unajua wazee wa Pemba. Kwa hivyo nilipata shida karibu muda wote ambao tuliishi kule, lakini ndio tabia ya Jamal Abasi Dodi. Kwa hivyo kesho tutakuja nacho hicho.
Tutakuja nacho na pia tutumie nafasi hii kuambia kwa yoyote ambaye amekwazika na tukio lile, akiwemo yeye mwenyewe Novatus Dismas Miroshi, maana alizungumza wakati fulani, sisi tuseme tu tunamwombea radhi pengine kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya kuto kupendezwa na kile ambacho alikizungumza, lakini tunaamini kabisa kwa wengi ambao wanamfahamu Jamal Abbas Dodi, sio mtu wa kuchukulia vitu serious. Mara nyingi amekuwa na ucheshi mwingi, utani mwingi. Kuna siku alimwambia Bayona, nakumbuka alimwambia na Gift Macha.
Ndio.
Amenye yule Ahmed mnamjua yule? Ah, yule Ahmed si mtu wa kawaida yule. Kamaliza. Kwa hiyo alikuwa ana hiyo tabia. Ali, nikushukuru sana, ulikuwa wakati mzuri sana tumekaa pamoja hapa.
Asante sana.
Kesho uje nayo usisahau eh.
Bila shaka inshallah.
Na mimi Mwenyezi Mungu akijalia kama nitaamka salama mzima afya tele, nadhani nitakuwepo.
Inshallah.
Tutakuja kuzungumza kwa pamoja sasa, kuzungumza kwa mifano.
Inshallah.